Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa uhai na uzima na taufiki kuendelea na kipindi chetu cha maisha ya ndoa, na alhamdulillah tumefanya vipindi kadhaa zilizotangulia za muhimu sana. Inshallah taala, kila kijana ambaye anataka kuoa yampasa kabisa kwamba ayajua haya tuliyozungumzia inshallah taala na yale tutayazungumzia biidhnillahi alkarim. Na kila mwanamke ambaye anataka kuolewa, kabla kuolewa yampasa kuyajua mambo kama haya. Kutoyajua ni dhambi, na kutoyajua mambo mengi yataharibika. Ndizo talaka zimekuwa nyingi sana bila sababu, ni kwa sababu hatujui tunalolifanya. Na ndio nchi nyingine kama Indonesia tulivyotangulia kusema, wamelazimisha vijana wapate certificate ya kuisoma ile ndoa, ndio kupunguza yale mashakil na kupunguza hizi talaka. Na ameona kwamba result ni mzuri, talaka zilivyoshoot zikaenda juu, baada kwamba sasa vijana na wanawake wanasomeshwa na kuelewa namna gani atafanya subra, ataendesha maisha ya ndoa, hasa zimepungua. Na insha Allah ndio hamu yetu biidhnillahi alkarim, vijana wetu na walooa pia ambao hawakuijua, ambao hawayajui mengi, pia wakipata kuyasoma mambo kama haya yatawasaidia. Na alhamdulillah tuko kipande cha 26 leo, na twazungumzia jambo muhimu sana, nalo ni at-talaq, talaka. Hasa talaka ni jambo la hatari sana na ni jambo muhimu sana tulijue. Kila mmoja kabla ya kuoa lazima, ukiwa umejua kuoa, umejiandaa kuoa, lazima ujue mara nyingine kuna na talaka. Fa imsakun bima'rufin, ukiozeshwa umeshika mkono na unakubali mbele ya watu kwamba nitamshika kwa wema huyu mke wangu, nitaishi na yeye kwa wema, na yakitokea kuachana, na hutokea na yatatokea, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ama kuachana kwa wema. Hasa ni muhimu sana atakayekuwa yuwajifundisha ama yuwajua kuoa sasa lazima ajue kuacha. Ni kama pilot, akijua kuiondoa ile ndege ajue namna kuishukisha ile ndege, otherwise ataleta shida kubwa sana. Kuna kisa tulokieleza mbeleni, kuna mmoja tajiri sana, akawa yeye dream yake kutoka udogoni kwake ni kwamba kutaka kusafirisha ndege, kutaka kuirusha ndege. Sasa alipokuwa tajiri sasa hana tena time ya kwenda kusoma ma homework, ma assignment na manini, akatafuta njia shortcut kabisa, akapata ndege kuikodisha na akapata manual ya iliyoandikwa na college fulani kwamba ukitaka kurusha ndege gusa namba fulani itainuka hiyo engine, namba 2 itaanza kutembea, namba 3 itakimbia, namba 4 itaruka. Hasa polepole akawa anabofa hizo vitu, mara ghafla pap, ile ndege ikawa ni yenye kuruka. Hasa baada kuruka, yuangalia, akiangalia kila mahali, yafurahi, dream yake amekamilisha, akawa yuendelea yustarehe kuangalia angalia mito, bahari, majumba, manini. Hasa kule kutaka kuteremsha, anaiangalia pale chini, anaambiwa ukitaka kujua zaidi ututembelee. Hasa kumbe maskini hata hajui kwamba hata instruction ya kuishukisha ile ndege hakuna, ndio ikambidi petroli ishe naye anguke na ile ndege anguke, alete hasara. Amejua tu kuiondosha ile ndege, hakujua namna ya kuiteremsha. Na vile vile vijana ikiwa wanajua tu kuoa, hujui na hukuelewa talaka, itakuwa ni matatizo makubwa sana. Na ayuha alahbabu fillah, dunia ni mzuri, ina starehe mzuri ukipata mke mwema ama mume mwema kuishi na yeye, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa, ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, kupata mshirika mwema, mwanamke mwema na mwanamume mema. Sasa madaktari, talaka ndiyo hali, mara nyingine ndiyo solution baada kwamba yamepatikana matatizo, shida kubwa sana ambazo hazina tena njia nyingine, ni mpaka ipatikane talaka. Hasa ndio Mwenyezi Mungu anatuletea ni kama nusra kubwa sana. Madaktari wa meno kazi yao ni kuhakikisha ya meno yawe mazuri, ikiwa imetoboka ifanyie filling, ikiwa kuna pain ama yamefura akupe antibiotic ayasafishe yawe mazuri. Lakini mara nyingine hufika stage fulani, point fulani, atakwambia sasa ni kwamba lazima tutoe jino kama hili, tulitoe, mengine yatakuwa hayatooza. Ama pengine utasikia daktari wa macho kazi yake ni kuhifadhi macho yako, akupe dawa, kuhakikishe ukitokea infection na shida. Lakini utasikia mara nyingine amemwambia mtu hili jicho mpaka litolewe lote, shida na matatizo na maumivu unayopata mpaka litolewe. Na yeye mwenyewe huumwa, manake si kazi yake kutaka kutoa watu macho. Na daktari mwingine utampata kwamba yeye ni daktari kukuangalia mwili wako mzima, general practitioner GP. Sasa lakini hufika stage pengine umepata maradhi ya sukari, pengine umepata saratani, kansa, atakwambia sasa solution ni kwamba kuikata mguu wako, kuukata mguu ndio solution peke yake. Hasa itakuwa yabidi, otherwise ile kansa ita spread iharibu mambo mengine. Hasa vile vile nayo talaka mara nyingine, kabla kuharibu mambo mengi, kabla watoto kuharibika, watu kuumizana na nini, ni nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta. Ikiwa mambo yameshindikana kabisa, baada ya kujaribu kila kitu yameshindikana, hasa kila mmoja ni kuangalia solution kupatikane hiyo talaka. Lakini walipoingia kila mmoja ameingia na hamu ya kuzaa watoto, kustarehe na mke wake, ametoa mali yake na kila kitu, lakini mara nyingine hufika mahali huna njia kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema abghadul halali ila Allahi at-talaqu. Mtume wa sallam anasema halali anayoichukia sana Mwenyezi Mungu ni talaka. Na sasa mwanamke haifai kuomba talaka kiovyo ovyo tu hivi. Amechelewa kulipa renti, amechelewa kwamba kununulia nguo, amekupromise jambo kidogo hakuweza na nini, basi wewe kama ni hivi ni wache na nini kiwa. Na mwanamume vile vile, chakula kimekuwa na chumvi nyingi, mara talaka. Mwanamke umemwambia usitoke, ametoka, ni talaka. Na ni si sharia haikuleta hivyo hivyo talaka zichezewe chezewe. Sasa mwanamume usiwe watishia watu, na mwanamke usiwe waziomba kuwa mambo ambayo ni madogo ukiyatafutia solution. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake ndugu zangu, angalieni, sikizeni vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqan, atakuwa ameomba talaka, atamwomba mume wake talaka, fi ghairi ma ba'sin, bila sababu ambayo ni yazingatiwa na sharia, sababu ambayo ni sababu ambayo waweza kuita sababu, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwamba pepo hata harufu yake kuipata, wacha kuingia. Ni hatari sana. Na hasa Allahu subhanahu wa ta'ala alipotuletea ndoa ameifanya ni ipatikane utulivu, kupatikane ni raha, kupatikane mwanamke na mwanamume, zile starehe zao, yale matamanio ya nafsi yao wayafanye kwa njia ya halali. Mwenyezi Mungu awape watoto wema mukiondoka duniani ambao watawaombea. Lakini sasa ikiwa mambo hayaendi, ndio Mwenyezi Mungu ametuletea talaka ya kila mmoja, kwamba sasa kila mmoja watatenganishwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa in yatafarraqa, na kila mmoja wakitengana, Yughni llahu kullan min saati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakunjulia kila mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatosheleza Mwenyezi Mungu kullan min saati, kwa ukunjifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakundulia. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkundufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumkundulia mtu, na hakima ni mwenye hikma sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa mara nyingine kila mmoja usiogope, mara nyingine ikiwa hakuna njia, umejaribu kila njia, usiogope tena basi kumwacha ama kuachwa, hasa wala si jambo la sahali kule kuachana. Lakini Mwenyezi Mungu sasa, ukiwa kila mmoja amekwenda akashika njia zake, Mwenyezi Mungu atawafungulia. Hasa utampata mtu ambaye atakupenda, atakujali, atakusikiza, na kila mmoja Mwenyezi Mungu atampa kheri zake. Hasa na kule talaka kupatikana kwa wingi tunavyoendelea sasa, zina sababu, zina mambo ambayo yanachangia kupatikana talaka kwa wingi. Ndio tukijua tutakuwa tumepata solution, tutatahadhari nayo. Ya kwanza kabisa sababu talaqi ni kwamba taksiru ahli zawjati fi suali an ahwali zawji, wale watu wa mwanamke kule kutouliza. Ankuja mtu kutaka binti yako kwamba wampa tu moja kwa moja, hasa utakuja kupata mambo aibu sampuli mbalimbali. Lau ungejua, lau ungechunguza, hungekubali. Tapata kumbe yule yalewa, kumbe yule saa zote yuko kwenye miraa, kumbe hata hafanyi kazi, kumbe ni hivi na hivi. Lau ukawa umeelewa. Ama kuna mara nyingine sababisha mtu umekwenda ukamuuliza mtu kuhusu huyo akakupa wrong information. Na ni muhimu sana unapoulizwa kuhusu mwanamke fulani nataka kumuoa, sema unayoyajua, si kumsengenya. Na mwanamume huyo atakamuoa binti yangu aonaje? Sema unayoyajua, ni muhimu. Usije tena ukapata mwanamke akawa ameshtukia mambo ambayo lau angejua hangekubali, na mwanamume vile vile ameshtukia mambo lau angejua hangekubali. Sasa kule kutofanya research vizuri mwanzo yachangia kupatikana talaka. Ya pili ni adamul kafaati baina zawjaini fi dini, kwamba hakuna kufa, si level moja kwenye dini yao. Huyu ana dini, huyu hana dini, huyu akhlaqi, huyu hana akhlaqi, huyu ni mwenye cheo sana, ni tajiri, huyu ni maskini sana. Kila kukipatikana balance inakuwa ni mzuri sana. Mara nyingine utampata mwanamke ni mwenye dini, mcha Mungu na nini, lakini mwanamume ni mwenye kulewa, ni yuko kwenye miraa, haswali, hafanyi, yanapeleka yanachangia kwenye kutaka kuachana. Na vile vile mwanamume atakuwa ni mwenye dini, yumogopa Mwenyezi Mungu, na mwanamke amempata ataka kuvaa masuruali nje, ataka kuacha hijabu, ataka kutembea atakavyo yeye, itakuwa kuna shida na matatizo. Hasa kufa ni muhimu sana, na dini tulivyosema, tulivyotangulia kusema na tuendelea kusema, Mtume wa sallam asema mwanamume mwangalieni dini yake na akhlaqi yake, mwanamke mwangalieni dini yake na akhlaqi yake, ndio mtapata kuendelea vizuri insha Allah. Sasa la tatu ni at-taqsiru fi jambi llahi ta'ala. Sababu ya tatu inayochangia kuvunjika ndoa zetu ni moja kwenye wawili, ama iwe ni bwana ama ni bibi, ni kwamba kuna upungufu kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafanya taksir, yuadharau ibada, yuafanya machafu, yualewa, pengine yuacha sala, ni tariku salati. Yote haya hafungi mara nyingine na nini. Ikipatikana hivyo, na wewe ni mcha Mungu, uko na mwanamume mchana akwambie nipikie wa Ramadhani, ama hasali, wewe wasikitika, watoto wangu hawa watamuonaje baba yao kwamba hasali hivi, ni tariku salati. Ama wewe mwanamume hivyo hivyo wanangana, lakini isiwe ni sababu moja kwa moja kutaka kukimbia kumwacha.
Endelea, mlinganie, muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongoze, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza. Usikimbilie talaka, si kila jambo hata dogo wewe uko tayari kukimbilia talaka. Sababu ya nne inayopelekea wengi kuwa kuvunjika nyumba yao ni alghiratul mufrita, ni kwamba kupatikana jealousy, kwamba mtu ya kupita kuvuka mipaka kabisa. Mtu amekuwa na wivu wa kuvuka mipaka kabisa, unataka kujua wafanya nini, waenda wapi, uko na nani, simu yako nini, nani aliyopiga, huyu ni hivi, mchunguza huyu, mchunguzana na nini, yaleta matatizo makubwa sana. Kila mmoja ataka kuchunguza simu, chunguza hivi, kumchunguza maswala, shida, matatizo, huna freedom kabisa. Kujuliana ni muhimu, ni kule kupendana ni muhimu, lakini kule kwamba yamevuka mipaka mpaka imekuwa impossible kusurvive inakuwa ni shida sana. Sababu ya tano tulikuja kueleza tena ni kutojua haki. Kila mmoja hakujua haki mwenzake, anazipunguza kwenye haki kama zile. Hasa mwanamke anamuudhi mume wake kwamba kutoka bila idhni, kufanya mambo bila idhni, watu kuja bila idhni yake wala nini, na mwanamume vile vile naye kuwa hafanyi yale majukumu yake, yapeleka yasababisha kupatikana talaka. Ukichelewa kulipa renti, ikiwa wamefukuzwa nyumba, watoto wamefukuzwa skuli, hawana nguo, hawana nini, na wewe walala tu, hufanyi kazi, hutaki kutafuta kazi, hutaki kwenda nini, wewe usiku unataka starehe zako tu, kula miraa tu na nini, ukiulizwa pesa za nyumbani huna. Sasa hayo yatachangia kwenye kuvunjika nyumba. La sita ni tahdidu zawji zawjatahu bitalaqi, kumtishia talaka. Mara nyingi ndoa zaharibika, ukifanya hivi na hivi mimi nitakuacha, niwache. Shetani sasa hapo yuacheza kabisa, yuwachangamsha na nini na moto. Sasa kule kutishiana, niwache basi, ikiwa utaniacha basi niwache sasa hivi. Ya Allahu, wa talaka zimetoka. Lazima watu, ukiwa kumepatikana shida, matatizo, ugomvi baina ya mke na mume, Mwenyezi Mungu ametupa stepu muhimu za kwenda. Usikimbilie talaka. Talaka ni jambo la mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mutawakuwa mmeogopa kwamba watatoka kwenye taa zenu, hawawasikizi. Wakiwa wametoka kwenye taa zenu hawawasikizi, jambo la kwanza kufanya fa'idhuhunna, muwape mawaidha mazuri, muogope Allah. Mtu kupata radhi ya mume wake, mtu kupata radhi za mume wake ni sababu ya kwenda peponi. Taa ni muhimu, muogope kuna moto, kuna kufa. Ndugu yangu, mke wangu, mpe mawaidha mazuri, maneno mazuri. Akikataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wahjuruhunna fil madaji'i, kwenye malazi yenu hapo hapo ndani ya nyumba mgure kidogo, uwe umemgura kidogo, umenyamaza, umeonyesha kwamba wewe huko huna furaha na nini. Ikiwa tena haikufaa, wadribuhunna, Mwenyezi Mungu muwapige, lakini kumpiga sio ndoa vitu mpige fanya na unaambiwa ni adharbi ghaira almubarrih, bila kumtoa alama, bila kumuumiza, ni kama kufanya tu hivi na nini. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupiga mke. Tusifike hapo ukasema ni Qur'ani ndio iliyosema mtandike na nini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in ata'nakum, wakishawatii wakisharudi in line, fala tabghu alayhinna sabila, mtiwatafutie sababu. La saba lalopelekea lalochangia watu kutaka talaka na kuachana ni kwamba mtume ni kwamba alkhilafatu almaliya baina zawjaini, kupatikana khilafu ya mali, kwamba mume mara hawezi kwenda kufanya kazi, mara iwe amepatikana na disability, ulemavu fulani, mara yeye ni bakhili sana, hako tayari kutoa. Sasa kuna kupatikana yale majukumu kutokuwa anayafanya, kupatikana matatizo na shida, ama mwanamke ana demand zaidi Saa zote ana demand, leo ninunulie nguo ya harusi, kesho kuna harusi nyingine ninunulie, leo imetoka mobile ya 100,000 ninunulie na nini. Sasa huyo hana uwezo na kila kitu, tusema mwanamke huyu mimi sitomweza, kazi yake ni hivi, sitomweza. Lingine ni kwamba adamu qudrati zawji ala tawfiqi baina huquqi zawjatihi alayhi, kutojua namna ya kuwa haki za mzazi wako, mamako na bibi yako ama ndugu zako wa kike na mke wako, kutojua namna ya kila mmoja kumpa haki yake. Mamako mara nyingine amekuingilia, amenini, kila kitu lazima huyu, lazima umwache, lazima. Kutojua namna kupeleka mambo, kumpeleka mke wako vizuri na mamako vizuri, ama ndugu zako wa kike wasimwingilie mke wako, kila mmoja kumpa haki yake, asimwingilie mwenzake. Kutojua mara nyingine kupelekea nyumba zapeleka nyumba kuharibika, na ni hatari sana. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la tisa ni kwamba kupatikana siri za nyumba na matatizo kwamba yaenda kufika kwa jirani, kina baba, kina mama, wengine watu kwamba wanaingilia na nini, hasa yanakuwa matatizo makubwa, hata unashindwa namna kuyatatua, inakuwa inasababisha kupatikana talaka. Ya 10 ni kwamba kathratu ghiyabi zawji anil manzili, mume kukosekana ndani ya nyumba, iwe ni kwenye kwenda masafari muda mrefu, ameoa huja miaka miwili yeye huenda safari kwa kazi zake, huenda Qatari, Saudia, Dubai, wapi, miaka miwili. Huyu mwanamke mdogo yuko hapa yuamngojea kila miaka miwili, huja wiki moja mbili, huenda zake. Hasa ni very very difficult. Ama mara nyingine yuko mjini kabisa, lakini mpaka usiku saa 5 6 yeye kuna rafiki zake vibarazani na nini, yachangia kupatikana talaka, na ni shida kubwa sana. Na mara nyingine lakini mwanamke huwa amechangia matatizo haya kupatikana, ni kwamba nyumba imekuwa si mahali pa kupata kupumzika. Mwanamume yuaenda nje kujituliza akili zake, kutoka kazini akija, hili liko wapi, mbona hili kufanya kile liko hivi, mbio mbio, nyumba imekuwa ni kama moto. Afadhali huenda nje ndio akaja kuchelewa, huyo akiwa amelala, mimi nitaingia nilale, asubuhi nitoke zangu. Imekuwa ni matatizo makubwa. La 11 lalochangia nyumba nyingi kuvunjika na talaka kupatikana ni taaddudu zawjat, mtu kuwa amekwenda akawa ameoa mke mwingine. Sasa utapata yule mke mkubwa wa kwanza, nipe talaka zangu sasa hivi, si umenionyesha mke mwingine na nini, niwache ama mwache yule ama niwache mimi na nini, huwa yua msukuma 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 mpaka unapata talaka yako. Hasa na ni hatari sana, haifai mtu kukimbia tu kwamba umeomba talaka moja kwa moja kwa sababu ati ameoa na Mwenyezi Mungu amekubali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali, ikiwa ana uwezo atafanya uadilifu, wewe pigania haki yako hasa, na yeye asiende tu hivi hivi kwamba nafanya tu, lakini hapa kuna majukumu siwezi, majukumu fulani siyafanyi na nini, itakuwa ni matatizo. La 12 kumalizia ni ijbaru zauji au zaujati lizawaji man la yuridu, kumlazimisha kijana wako ama binti yako kumwoa asiyemtaka, asiyekuwa hampendi, hamtaki. Kila mmoja ana haki. Yule kijana wako muonyeshe huyu ndio mwanamke ambayo nimekupendea, umuoe na nini, amwangalie. Ni sharia ya Kiislamu kumwangalia, kuridhika, lakini ukimlazimisha atakuwa ni mwenye kutaka kumwacha. Ama binti yako ukamleta mtu kwa ajili ni tajiri, pengine ni mzee, mtu mzima, ukamlazimisha lazima ni huyu na hivi na nini, ukamlazimisha, atakwenda, atakuwa hana hamu ya kumshughulikia, hampendi, atamsumbua, atamudhi, yatafuta njia ya kutoka pale, na ni sababu ya kupatikana talaka. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi darasa zitakazofuatia zote insha Allah zitakuwa kuzungumzia talaka, ndizo zimekuwa nyingi. Tutaangalia nini sababu zake, talaka yenyewe nini na namna gani tutakuwa tumeelewa insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila khairi kwenye ndoa zetu, atupe dhuria saliha, Atupe elimu ya kunufaika nayo kwenye ndoa zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.